Jumapili ya kwanza tangu Rais mteule William Ruto kutangazwa kama mshindi wa uchaguzi mkuu wa urais nchini, Ruto hii leo alijumuika na waumini kuhudhuria ibada katika kanisa la PCEA Gathiruini, eneo la Githunguri, kaunti ya Kiambu.
The people of Kenya in this election, they have raised the bar of leadership and of governance in the Republic of Kenya. That henceforth we are going to elect our leaders in a peaceful manner and we can go back to work and our children can go back to school and we can open our businesses and move the country forward immediately after election.
Akiandamana pamoja na naibu wa rais mteule Rigathi Gachagua, Ruto amempongeza mpinzani wake kutoka muungano wa Azimio Raila Odinga kwa kutoandaa maandamano baada ya kupoteza katika uchaguzi mkuu.
Ni washukuru wale ambao tumeshindana na wao kwa sababu hata na wao wamechangia katika amani tulio nao. Kwa mara ya kwanza wapinzani wetu hawajapanga maandamano, hawajapanga yale mambo mengine mengi, and we want to thank them so that we can begin to grow the democracy of our country in the right direction.
Tunawaambia nendeni kotini, mtampata huko, Mungu anawagojea hata huko, na haitafaulu, haitafaulu. Mimi nataka niwaambie, mkienda kotini mkimpata Mwenyezi Mungu anagojea huko, mrudi hapa kwenye wananchi, mtapata William Samoei Ruto anawagojea tena, na sisi tunakuwa pia tunawagojea.
Rais mteule William Ruto hata hivyo ametoa hakikisho la kuendeleza miradi ya maendeleo alikoachia Rais Uhuru Kenyatta.
Tunamshukuru kiongozi wetu wa taifa Rais Uhuru Kenyatta kwa mchango wake katika kufikisha Kenya mahali imefika leo, na mimi nataka nimuhakikishie ya kwamba atakuwa na heshima yake, atakuwa na mahali pake kama kiongozi wetu ambaye atastaafu kama rais wa Kenya, ili tuweze kuchunga heshima ya taifa na kuhakikisha kwamba Wakenya wote wanaungana tukiwa tunaenda mbele. Yale mengi ambayo tulifanya pamoja tutajenga juu ya msingi huo na kupeleka taifa letu mbele.
Ruto ameelezea shukrani yake kwa Wakenya waliojitokeza kupiga kura na kumpa ushindi wa jumla ya kura milioni 7.1 dhidi ya mgombea urais kwa tiketi ya Azimio Raila Odinga ambaye alizoa jumla ya kura milioni 6.9.
Nataka niwapongeze wale wote wamechaguliwa kutoka ma MCA, wabunge, magavana, maseneta, pongezi sana. Wale mlio hapa, wale wa Kenya Kwanza, Kenya mzima na viongozi wote wa vyama vyote ambavyo wamechaguliwa. Mimi nataka niwahakikishia kwamba tutashirikiana pamoja na nyinyi kama viongozi wa taifa letu la Kenya katika ile safari ya kupeleka Kenya mbele.
Kaunti ya Kiambu, eneo la Mlima Kenya, ndiyo maskani ya kwanza rais mteule kuzuru tangu kutangazwa kama rais mteule na mwenyekiti wa IEBC Wafula Chebukati. Eneo la Mlima Kenya ambalo lina jumla ya kaunti 10 lilimpa Ruto jumla ya kura milioni 4.5 ambayo ni asilimia 63, huku mwaniaji wa urais kwa tiketi ya Azimio Raila Odinga akizoa kura 847,709.
Ile heshima mumepatia jamii ya Mlima Kenya ya kwamba sisi si walaghai, sisi si waongo, sisi si conmen na fraudsters, sisi ni waangwana na ni Wakristo na ni watu ya kuweka ahadi. Watu wangu wa mlima, asanteni, asanteni, asanteni sana.
And I'm with no doubt that with the captainship, with the leadership of our president-elect, our economy and our country will go to unprecedented heights. Niko na certainty ya kwamba Kenya itaenda mbele, uchumi, maneno ya kazi, vijana wapate kazi, and all the other issues that Kenyans are looking up to in terms of the leadership.
Today mtoto aliyeuza kuku ndiye rais wa taifa hili la Kenya. Na ninataka niwaombe wa Kenya wote, we should never fall back into that dynasty thing. Tunatakikana kila mmoja aliyezaliwa na mama ambaye Mungu amemteua tusimame na yeye.
Saa hii wako busy sana wakiwa katika harakati ya wizi, wanasema ni bei ya kufunga soko, ati ni bei ya jioni. Mimi nataka kumwambia Uhuru Kenyatta, ndugu yangu, my friend, tuko macho. Hiyo unajaribu kulipa madeni ambayo haiko kwa barabara, kwa SGR, sijui wapi na wapi. Ni wiki mbili tatu peke yake umalize hiyo PE, unataka kwenda pale kotini. Ukimaliza hiyo PE, tuko na wewe unyo kwa unyo.
Viongozi kutoka eneo la Mlima Kenya wakidai kuwa ni wakati sasa taifa kuangazia ustawi na wala si mgawanyiko wa kisiasa. Davis Mberia, Runinga ya Ebru.